Za wakati huu na karibu tena kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kutatua tatizo la kompyuta inayowaka taratibu sana, inayowaka very slow, lakini pia vile vile kompyuta ambayo ina crash kwa kuleta blue screen. Tatizo hili mara nyingi husababishwa na kujaa kwa hard disk au kujaa kwa partition ambayo ndani yake ndio kuna faili za Windows. Hivyo baadhi ya mafaili inabidi yaweze kufutwa ili kuweza kufanya Windows iweze kufanya kazi vizuri. Hivyo ili kuweza kutatua hili tatizo tutakuja moja kwa moja kwenye Windows R kama unavyoweza kuona kwenye screen, utabonyeza Windows button na R kwa pamoja, na baada ya hapo utaandika hapo kwenye hiyo nafasi hapo percent temp percent, na baada ya hapo uta click OK, na baada ya hapo italeta file ambapo ndani yake tuta delete mafaili yote ambayo yamo humo ndani. Kwa hiyo uta click control all, na baada ya hapo uta delete mafaili yote ambayo yapo ndani ya hilo file. Tutarudia hatua hizi hizi kwa temp file. Tutarudi tena kwenye Windows R, katika ile space tutaandika temp, na baada ya hapo tutaingia kwenye mafaili ambapo ndani yake tuta delete mafaili yote. Tutafanya hivyo hivyo pia kwa prefetch. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumeongeza nafasi katika hard disk yetu, katika space ya partition yetu, na baada ya hapo pia itasaidia kompyuta yetu kuweza kufanya kazi vizuri kabisa bila kucrash, bila kuwa very slow. Usisahau kusubscribe channel yetu Swahili Computer Learning Center.